Matias. Leo ni siku nyingine ambayo nimeweza kukutana na Pastor Nyundo na kupitia maneno yake ambayo yametoka katika Biblia au maandiko matakatifu, tumejifunza mengi sana juu ya Yesu pamoja na Injili pia. Na tumejifunza jinsi ya kusambaza Injili. Lakini pia tumefanya maombi ambayo Pastor Nyundo ametuombea, na maombi hayo yametupatia amani moyoni. Mpaka sasa na jinsi amani iliyokuwa moyoni mwangu, ndani ya moyo wangu, na jinsi amani tofauti na amani iliyokuwa nayo mwanzoni. Hivyo basi nashukuru sana kwa Pastor Nyundo, kwani hakika Mungu amemnenea yale yaliyo makuu moyoni mwetu. Amen.
Ubarikiwe sana. Unaitwa Kulwa, unaitwa Doto, maana mnafanana sana.
Mimi ni Doto.
Unaitwa Doto, huyo mwingine ni Kulwa.
Ndio.
Huyu Pastor Nyundo mmekutana naye wapi?
Pastor Nyundo tulikutana katika mazingira au katika maeneo ya huku Chai Kibena, ambapo alikuwa anakwenda katika kazi zake ambazo anazifanya kila siku. Akaona si vyema aende kule kwanza, ili aje kwanza huku atupatie neno ambalo limetoka katika kitabu ambao Mungu alipanga leo tuhubiriwe leo.
Ndiyo. Ndiyo, lakini kuna kitu gani umejifunza katika neno la Mungu wakati anakushuhudia au anakufundisha kuhusu Biblia? Umejifunza kitu gani kikubwa zaidi ambacho kinabaki kuwa historia?
Leo nimejifunza wakati Pastor Nyundo anatuhubiria ni kwamba kuhusu masuala ya Injili. Muda mwingine sisi tulikuwa tunadhani labda ibada mpaka twende kanisani, lakini kumbe sio wenyewe tunaweza kama vijana tunaweza tukaanzisha kanisa ambalo watu wakabarikiwa sana. Tumejifunza jinsi ya kueneza Injili, tumejifunza jinsi gani Mungu ambapo anatumia sisi vijana, na bado akatupatia katika fungu la Yeremia kwamba tangu ulipokuwa kabla hujaumbwa nalikujua. Hilo fungu ambalo linatoka katika Yeremia ametupatia hilo fungu ambalo limetumotivate ambao au limetuamsha jinsi gani tutambue kwamba sisi vijana tunatakiwa na tuna majukumu ya kuweka Injili.
Siku ya leo kwako ni siku ya namna gani? Ni siku kama ya kawaida au ni siku ya tofauti?
Siku ya leo kwangu mimi ni kweli ni siku ya tofauti sana.
Kutoka
Kwani hakika Roho wa Mungu leo hakika nimemuona.
Ndiyo.
Hakika leo nimeshuhudiwa Injili ambayo hata muda mwingine sikuweza kuifahamu. Leo nimepata kujua.
Yes. Ndiyo. Umewahi kuokoka au umewahi kumpata Yesu ukafanyiwa sala ya toba kama ulivyofanyiwa leo ukiwa maeneo haya ya porini kabisa?
Hapana.
Ndiyo. Ndiyo. Swali moja la mwisho, ukuwa unauoga kwa sababu moja, huyu mchungaji alikuwa anakuhubiria ni porini na ni maeneo ambayo hayastahili, yani ni unaweza yakagoma kwamba mbona ni porini, mazingira yenyewe mbona tupo sio kanisani. Haikukupa shida wakati mara ya kwanza anawasogelea na kuanza kuwahubiria habari za Yesu?
Hiyo hapana kunipa shida kabisa, kwani Injili ni popote.
Ndiyo.
Sababu palipo wawili watatu Mungu katikati yao. Injili ni popote pale, hata kama ni porini au wapi, Injili huwa ni popote pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ubarikiwe sana Doto, Mungu akubariki. Maneno ya mwisho ningepata kuyasikia toka kwako, iwe ni ya shukrani kwa Mungu, iwe ni kwa Pastor Nyundo mwenyewe. Karibu kama kuna maneno ya shukrani yote ili tuweze kumaliza.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa leo hakika nimepokea roho ambayo Mungu amenipatia kutokana na mahubiri ya Pastor Nyundo na maombi yake kwangu.
Ndio. Ndio.
Basi Mungu atubariki sana wote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Amen.